Na katika kuhakikisha kwamba anafanya kazi kama unavyojionea sasa hivi, sasa anatoka anaenda klabu na baada ya interview fupi tu ambayo tumeifanya hapa, lakini sasa ameingilia majukumu bosi, si unajua tena lazima aendelee na kazi na nini. Sasa hivi wanaenda klabu kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri na nini kusherehekea, na ndio maana kama unavyoshuhudia hapa wanaingia eneo la samaki samaki, na imebidi tu mambo yawe hivyo. Yes, kwa hiyo wacha tusubiri tuone itakuwaje, lakini Diamond Platnumz anaingia hapo.
Lakini kabla ya kwenda kwenye after party, niliwaomba viongozi wangu hapa, nimeambia na jambo kidogo natamani nilifanye, na nikaomba waniunge mkono kwamba niombe muda wao kidogo hapa. Sisi kama taasisi tumekuwa tuna watu wengi ambao tunafanya nao shughuli na wanatusaidia katika kujenga taifa. Viongozi wanatuona wasanii wao tunafanya kazi vizuri, lakini kwenye kufanya kazi vizuri kikweli tunakuwa tuna watu tofauti tofauti wanatusaidia kwenye kuhakikisha hizi kazi zinafanikisha vizuri. Na siku ya leo nilikuwa na surprise ndogo iliyokuwepo hapo nyuma ya gari, ambapo surprise hii nilimuomba mheshimiwa awepo hapa kumkabidhi bodyguard wangu. Huyu hapa anaitwa. Hii ni gari bana. Huyu mwenyewe hakuwa anajua. Nilimwambia hapa, nikamwambia kwamba tunampa ndugu Kim. Lakini kwa sababu gani yeye Onesmo amekuwa mlinzi wangu akinilinda mimi, lakini licha kunilinda amekuwa akinitreat mimi kama mdogo wake. Mara tukisafiri nchi yoyote, anitreat kama mtu baki au kama tueti mimi tena analinda, hapana. Yaani kama mdogo wake kabisa. Yaani kwa hali na mali, kwa chochote. Chingine anachompenda bwana, sio mnoko, sio mtu wa kutoa toa siri. So mchapakazi, nikasema leo nitamsurprise, nitamfanya surprise na nimnunulie Alphard kwa sababu yake.
Usilie sasa.
Onesmo,
Alphard mpya mdogo wangu Onesmo. Ni bebe mtoto wake.
Onesmo, njoo kwenye mic.
Gari koni. Fungue gari koni.
Ah.
Ah, umetisha sana Lukuga, safi sana ndugu yangu.
Bana.
Hongera sana Onesmo.
Asanteni, asanteni sana. Kiukweli kama mnavyojua mimi sio mwongeaji kiukweli. Ila
Hatutaki kuona kwenye boda. Boda boda hatutaki kuona.
nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hicho alichokifanya bosi wangu. Kiukweli tulikuwa tunaishi pamoja kama ndugu, kama familia, pasipo kujali chochote katika mazingira yoyote. Tulikuwa tuko pamoja. Wakati natoka akaniambia bwana kuna surprise ya Kimu nje. Kimu surprise gani? Leo tumesema story. Leo national team imefuzu. Kwenye upande wetu au mbona hakuna? Sasa ndoka nje nashangaa.
Kama mtoto wake, mtoto wa kwanza wa Diamond Platnumz na kukabidhi funguo. Wewe ni angalia gari yako ikague.
Nenda kaangalia gari yako.
Fungue mlango hapa bwana. Mungu akujalie bwana. Unaendesha, unajua kuendesha?
Kichomeke kiingize hapo sawa.
Kijana wangu. Hapa kilipanda. Una miaka mingapi hujapanda Alphard?
Sasa wewe mwanangu uko mbele unapata picha vizuri, unainua.
Hii ndio gari ambayo amepewa bodyguard Onesmo na Diamond Platnumz hapa Mlimani City Alphard. Ya, ni kati ya mabodyguard ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu na Diamond Platnumz na leo amepewa zawadi ya gari ya Alphard hapa Mlimani City. Na yeye alikuwa hajui kwamba atapewa gari na bosi wake Diamond Platnumz, lakini ni kama surprise ambayo imefanyika hapa ndani ya Mlimani City. Ya, ni kwake ni kitu kikubwa sana, maana amefanya kazi na Diamond kwa muda mrefu sana.
Twende samaki samaki pale mtabuoji pale.
Gari sio mchezo, mimi na clown miaka 4 nimechanga bukubuku. Hongera sana bro. Gari sio mchezo.
Sawa, mi naitwa Mr. Salam kutoka Bongo 24. Niendelee pia kutoa pongezi kama ambavyo watangazaji wenzangu hapa wameanza. Swali langu likija kwako Diamond Platnumz, Umeipresent vyema sana bia hii. Kuna kitu ulizungumza hapo, ulisema kwamba in case labda umepanga michongo yako alafu haijakaa sawa, chapa moja hii kidogo alafu uchange tena karata hizo. Kwa mantiki hiyo kwamba hivi juzi tu tuliona masuala ya Grammy, pengine sasa Platnumz ushachapa Serengeti za kutosha kuingia studio na kutengeneza mabomu mengine zaidi kushindania tuzo hizo. Tunaomba maelezo kwenye hilo.
Unajua jukumu langu mimi la kwanza kama msanii kuhakikisha kwamba nafanya kazi iliyokuwa bora, kuingiza kwenye ushindani. Sasa kwenye mashindano pale lazima tukubali kwamba sio kila wakati wote tunaweza kufanikiwa, na tunapokuwa tujafanikiwa tusichukie, lazima tuongeze kasi na juhudi na tufanye ni sehemu gani tuliteleza. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nikikaa na timu yangu kikitokea kitu chochote hatujakipata, wakianza kulalamika sipendi, naambia pale tafsiri yake kuna sehemu sisi hatuko sawa, either katika kazi yetu tulivyoifanya, fitina ama connection, yani ama tujamuomba Mwenyezi Mungu sana, yani ile lazima ukubali Mwenyezi Mungu amekipanga, na kisikukatishe tamaa ukaanza kumind watu kana mashabiki na wakati. Jiasesi mwenyewe, eka dongo na baadaye mambo yananyoka. Kuna watu wengi kwa bahati mbaya pia nao hawakupata bahati ya kuchaguliwa, wamefanya vizuri sana. Kwa sisi tuamini tumefanya kazi iliyokuwa bora na tumepata mwanzo mzuri wa kufungua dunia. Kwa sasa hivi ni kumwaga mawe mengi sana duniani. Mwenyezi Mungu pengine katuandikia mwakani kuingia kwenye kategoria za Afrika namba moja, labda tunaondoka na 10 pale. Mimi naamini sana kwenye kila kitu kinawezekana. Sasa unapotokea kitu umekikosa, so uanze kuchanganyikiwa, unamlaumu kila mtu, unataka ungeove mtandaoni. Panga tena plani yako. Unaona hapa kuna sehemu gani sijapakamilisha vizuri hapa, hapo unapanga mango, kila mpango ikawa unagonga Serengeti moja, unatafakari tena mpaka unafanikiwa.
Asante sana. Sasa familia kuona mimi mwaka kesho.
Yes.
Pale Grammy. Asante sana, tumeshamaliza maswali kwa leo. Thank you so much for being with us here today. Mheshimiwa, asante sana, tunashukuru uwepo wako. Asante, tunashukuru sana. Obi, thank you so much. And the Prince of Tanzania, thank you so much. Yeah, we can have a group photo and then we can finish.
Mimi tuwakumbushe tu tuna after party.
Yes.
Tukitoka hapa tunaingia kwenye after party hapo. Na kabla kwenye after party pia tutakuwa tuna jambo moja hapo nje hapo. Tukitoka mlangoni tuna jambo hapo.
So, na after party, samaki samaki, enjoy, drink responsibly and have a good night.
Nashukuru sana.
Asanteni sana.